Wewe ni
Naam, habari za jioni mtazamaji wa Clouds TV. Karibu sasa katika Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba.
Mtanzania wa kisasa unayehitaji kwenda na muda. Kwa kuwa una mambo mengi ya kufanya, Habari Clouds ni chombo sahihi kitachokupa taarifa za kina.
Tuanze na habari Tanzania. Serikali imeagiza bodi ya shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam kuwasimamisha kazi watendaji 9 wa mamlaka hiyo baada ya kusababisha hasara ya shilingi bilioni 2.9 zilizotakiwa kulipwa na kampuni ya Strabag. Taarifa kutoka studio inasomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge ameagiza bodi ya shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam Dawasco kuwasimamisha kazi watendaji 9 wa mamlaka hiyo pamoja na aliyekuwa mtendaji mkuu wa kampuni hiyo Engineer Jackson Midala. Watendaji hao wamesimamishwa kupisha uchunguzi wa hasara ya kiasi cha shilingi bilioni 2.9 ambazo kampuni ya ujenzi wa barabara ya mabasi yaendayo kasi Strabag ilipaswa kulipa. Agizo hilo limetolewa jijini Dar es Salaam na Mhandisi Lwenge wakati alipoenda kuzungumza na wafanyakazi wa shirika hilo ofisini kwao, ambapo amesema katika uchunguzi wa awali Strabag ilitakiwa kulipa fedha za maji watakayotumia. Mhandisi Lwenge ameagiza kutafutwa popote alipo aliyekuwa mtendaji mkuu wa Dawasco Mhandisi Jackson Midala ili kusaidia uchunguzi huo. Mbali na uchunguzi huo, ameitaka kampuni hiyo ya ujenzi kulipa fedha hizo inazodaiwa ndani ya siku 14, huku akiahidi kufuatilia kaunti za makampuni na viwanda vikubwa ili kujiridhisha kama zinalipia huduma ya maji.
Haya, majipu yanaendelea kutumbuliwa. Tuangalie taarifa nyingine ambayo inaeleza kwamba hukumu ya kesi inayowakabili raia wawili wa China kukutwa na meno 706 ya tembo yenye uzito wa tani 1.8 na thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 5 iliyokuwa itolewe leo katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam imeahirishwa. Taarifa ya Ntiba Shima Edward inasomwa hapa studio na Jacqueline Kombe.
Mtaa wa Kifaru, eneo la Mikocheni B jijini Dar es Salaam, ndipo raia hawa wawili wa China walikamatwa wakiwa na meno hayo ya tembo. Baada ya kukamatwa, mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam ndipo hukumu yao inasubiriwa. Wanashuhudiwa katika ngazi za mahakama hiyo. Hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Cyprian Mkeha ameahirisha hukumu ya kesi inayowakabili raia hao wa China hadi Machi 18 mwaka huu. Hakimu ameahirisha hukumu hiyo baada ya kushindwa kuimalizia kutokana na kuumwa wakati akiwa katika hatua za kumalizia hukumu ya kesi ya raia hao. Baada ya kuahirishwa kwa shauri hilo, watuhumiwa Huang Qin na Zhu Jie wamerudishwa rumande hadi hukumu itakaposomwa Machi 18 mwaka huu. Upande wa utetezi ukiongozwa na mawakili wawili akiwemo Nehemia Mkoko na upande wa mashitaka ukiongozwa na wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi umeeleza kuwa wameshakamilisha hatua zote za kesi na kwamba wanachosubiri ni hukumu hiyo.
Na serikali ya China imetoa msaada wa vifaa mbalimbali wenye thamani ya dola za Kimarekani 160,300 kwa chama cha Msalaba Mwekundu nchini ili usaidie kukabiliana na majanga. Taarifa ya Jerome Risasi inasomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Ni nyuso zinazosikitisha. Ukosefu wa makazi na chakula ndilo jambo linalowasikitisha wakazi wa eneo hili, jambo ambalo limetokea licha ya idara husika kutoa tahadhari kwa wakazi hawa kuyahama maeneo haya kabla ya maafa kutokea. Chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania Red Cross kinajitahidi kuyafikia maeneo kama haya ili angalau jamii zinazokumbwa na maafa ziweze kupata msaada wa chakula, malazi na mavazi. Lakini je, peke yao watalimudu jukumu hilo? La hasha. Serikali ya China inaunga mkono juhudi za Red Cross Tanzania na kutoa msaada wa vifaa mbalimbali wenye zaidi ya shilingi milioni 300 ili kusaidia kuepusha watu na majanga.
Hongera zangu za dhati kwa watu wote wa chama cha Msalaba Mwekundu. Ninyi mmefanya kazi vizuri sana.
Rais wa Red Cross Tanzania Dr. Zainab Gama ndiye amesaini hati ya makubaliano na Balozi Yajing na kubainisha namna utakavyosaidia jumuiya yake.
Sisi na marafiki zetu National Society, marafiki, huwa tunasaidiwa kudili na maafa, na pamoja na ile Red Cross ya dunia ambayo inaitwa International Federation of Red Cross and Red Crescent, na wao tukiwaambia, na wao wanatafuta misaada kwingine, wanatusaidia ili kusaidia.
Baadhi ya vitu vitakavyotolewa ni maturubai 20, blanketi 200, gari moja la wagonjwa, vyandarua 500, majenereta 10, kompyuta 20, laptop 20, mashine za photocopy 5, printer 10 na pampu za maji 5.
Na taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari Tanzania, lakini kama kawaida yake rafiki yetu kipenzi Mwewe huwa haachi kuruka. Unajua leo ameruka katika maeneo gani? Hebu ungana naye upate kufahamu.
Mwewe anajua kuwa makoti ya kuokolea maisha kwenye vyombo vya usafiri wa majini ni muhimu mno, na abiria wanapoyaona makoti hayo wakati wa kusafiri wanafarajika sana, sababu wanajua kuwa hata hitilafu ikitokea, basi makoti ya kujiokolea maisha yapo pembeni, ni kuvaa tu na kuogelea. Lakini kwenye kivuko cha mto Kilombero, mbona hali iko tofauti? Makoti yapo, lakini yamefungiwa kwenye sehemu ya kuyahifadhi, yamefungiwa kwa nondo. Sasa Mwewe anawauliza viongozi wa kivuko hiki, makoti haya mume